Jisikiaje kwanza kupata jezi mpya?
Najisikia vizuri sana, nashukuru Mheshimiwa Ghalibu anajitahidi na kijana wake injinia, Yanga inapaa.
Ehe. Ehe. Eh.
Hizi ndio jezi, ukisikia jezi za wananchi, hizi ndio jezi.
Wewe kwako iko wapi mzee?
Mimi ndio naingia sasa hivi,
Ndio ameingia.
Ndio unaingia sasa hivi?
mimi naingia sasa hivi.
Ehe.
Katoka safari kawai kwa ajili ya kuja kuwahi jezi.
Umetoka Ikwiriri?
Nimetoka Ikwiriri kuja kuwahi jezi mapema sana, niko katika ndani ya klabu makao makuu, niko klabu makao makuu.
Mapema sana.
Uzinduzi mzuri, wanachama wamejaa, wanachama wananunua jezi, wanaichangia klabu yao kwa uweledi mkubwa, kwa mambo mazuri kabisa. Sasa shughuli inaanza, tunataka kuangalia tarehe hiyo ya mwezi wa 9 tarehe 16 hiyo dabi.
Ndio.
Tunashukuru kutuanzia dabi hiyo na Simba, maana huyu Karia aliwekaga timu nne, lakini mwaka huu kaweka wale watu wa soka. Sisi tunataka tuonane nao mapema Simba, sisi tunataka mapema.
Tarehe 16 hiyo.
Tulikuwa tunawaogopa watachomoka wakaenda kucheza na timu ya Mheshimiwa Mluguru. Tulijua tu wale kaida yao kutukimbia, wangesema mapema hatuwezi kucheza na Yanga, wanajitoa kiulaini. Lakini safari ngoma ipo, wataijua ngoma ya Yanga, ngoma ya Yanga.
Unawaambiaje sasa tarehe 16? Kwamba bana unawaambia kitu?
Na siwaambii ndani ya pichi nataka kuonyesha maajabu kama mimi mzee Mpili ndani ya pichi ndio nitaonyesha maajabu ya mpira kama Yanga inazidi kupaa.
Wameanza kutamba kwanza mzee Mpili mapema sana. Mzee Mpili wameanza kutamba mapema. Wanasema kwamba wameweka kambi Egypt.
Wow. Egypt mimi Egypt sawa.
Sawa. Waache tu na Egypt yao.
Sawa, Egypt yao.
Sawa, wameweka Egypt.
Hii si mara ya kwanza kutoka hapa Simba kwenda Arabuni, walikuja hapo walifanya nini? Walipasuliwa.
Walipigwa.
Basi ndio hivyo hivyo.
Kwa ni utaratibu ule ule.
Haina shida.
Twende ndani huko. Njoo ndani huko.
Twende Elisha.